Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Robert Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ameileta hewani kwetu ili tupate kuelewa kile ambacho kinachoendelea katika Biblia hizo za kisasa. Siku ya leo ndugu zangu, tutaingia humo humo ndani ya Biblia za kisasa. Hatutagusa karata mbali, hatutagusa karata ndimsi, hatutagusa vitabu vyote ambavyo tuko navyo sisi, bali tutajikita katika Biblia za kisasa ili kwenda kuonyesha asili ya wizi wa historia ya watu weusi. Kwa nini? Kwa sababu tunawaambia kila mara kwamba ndugu zangu, Biblia kuanzia kitabu cha Ufunuo, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi ambao wazungu waliiba wakaibadilisha kwa maslahi yao wenyewe. Ni historia ya watu weusi, na ndio maana kuna alama mbalimbali ambazo mnaweza mkazipata na kuziona ndani ya Biblia hizo za kisasa, kwa sababu ilikuwa ni historia ya mtu mweusi. Kwa hiyo Biblia si historia ya dini fulani, hapana, ni historia ya watu, ya taifa la watu weusi. Lakini wao wanadini waliichukua wakasema kwamba ni ya kwao, wakabadilisha wakaweka humo katika lengo la kumweka mtu mweusi katika utumwa. Lakini kwa siku ya leo tena tutaenda kupenya kwa upande mmoja ili muende kuelewa kwamba haya tunayoyaongea kila wakati kwamba Biblia imechakatuliwa, watu waende kuelewa mara moja tu kwamba ndivyo ilivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo tema ya siku ya leo ni ya kipekee kama jinsi unavyoiona kwa siku ya leo, ni kuhusiana na wizi wa historia yetu sisi watu weusi, jinsi walivyoiba na namna walivyofanya ili wapate kuiba, walifanya namna gani. Tutaongelea kwanza kitabu kimoja, na hapo ndipo tutafanya mafundisho yetu. Yaani mafundisho haya tutayaongelea kuhusiana na kitabu kimoja katika hilo watakaloita kwamba ni Agano la Kale. Maana wanasema kwamba kuna Agano Jipya, aidha kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Unaposema kwamba kuna Agano la Kale na Jipya, ikiwa kuna jipya, yani la kale halitakiwi kuwepo tena. Mnaona, hiyo ndio maana yake. Na ikiwa watasema kwamba Agano la Kale si muhimu, kwa hiyo watu waanze kuua, wafanye mambo yote ambayo wanafanya, kwa sababu hicho Agano la Kale inasema kwamba usiue, usiibe, usizini, usifanye mambo mengine. Kwa hiyo ikiwa kuna agano, inatakiwa kuwa lile agano, na ikiwa mnasema kwamba kuna agano lingine, basi lile ambalo lilikuwepo halitakiwi kuwepo. Kwa hiyo dhana ya kusema kuna agano la kale na agano jipya ni mkanganyiko mtupu ndani ya Biblia za kisasa. Lakini hapo sisi hatupo. Tutaongelea kuhusiana na kitabu kimoja ndani ya hilo agano wanaloliita la kale. Hicho kitabu ni kitabu cha Isaya, ambaye ni nabii Isaya, ambaye walio wengi wanasema kwamba aliandika mambo mengi na kwamba aliongelea sana hata kuhusiana na kuzaliwa kwa huyu watakayeita kwamba ni Yesu. Unapoangalia katika kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wa 5 na hata pia kwenye Isaya 42 huko wanaundaunda mambo ili kupenda kuhalalisha ule Ukristo, yaani unabii wote ambao ni mkubwa mkubwa eza mkuu mkuu wanauweka na kupachika huyu wanayeita kwamba ni Yesu, kwamba aliongelewa yeye, kwamba inamuhusu yeye. Lakini mtakuja kuona kwamba hayo yote wanafanya kwa sababu ya kupenda kuiba historia ya mtu mweusi. Sasa kwa nini kitabu cha Isaya? Ili kuonyesha namna gani walivyofanya ili kuiba historia ya vitabu, yani maandiko. Na hayo maandiko walioyaiba yalikuwa maandiko ya namna gani? Je, yalikuwa maandiko halisi kweli kweli au yalikuwa kitu gani? Tutaenda kuyaongelea hapa katika kipindi hiki ndugu zangu. Kwa hiyo kitabu cha Isaya, kwa wale waliosoma hiyo watakayoita kwamba ni teolojia, wanawaambia kwamba kuna sehemu tatu katika kitabu hicho cha Isaya, kwamba unapoangalia kuanzia mstari wa kwanza, sura ya kwanza hadi sura ya 39, kwamba wanasema hizo sura zinawakilisha ni unabii zaidi sana ambao ulitolewa kuhusiana na mambo ya kinabii. Na unapoanza kwenye sura ya 40 hadi 54 wanasema kwamba ni kuhusiana na faraja ya taifa la Israeli, na sehemu ya tatu ni kuanzia kwenye sura ya 55 hadi 66 ambapo wanasema kwamba ni kipindi baada ya kurudi kutoka uhamishoni. Kwa hiyo hivi ndivyo wamegawa hicho kitabu cha Isaya kwa sehemu tatu. Na katika hicho kitabu cha Isaya mtakuja kuona kwamba kuna mkanganyiko mkubwa, kuna mikanganyiko mikubwa tuseme, kwa sababu si moja na si mbili na si tatu, ya kutosha sana. Na hawa wanaojiita kwamba ni wachungaji wanasema kwamba Isaya alitoa unabii sana kuhusiana na huyu watakayeita kwamba ni Yesu, aweza Yesu wa Nazareti, Yehoshua Amashia. Kitabu cha Isaya ndugu zangu, kinaonyesha namna gani Wayahudi hao wa uongo na wazungu kutoka Ulaya walivyobadilisha maandiko katika lengo la kuwadanganya watu weusi, ndugu zangu. Kwa hiyo yote niliyoanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi. Hivi sasa ndipo tunaingia sasa katika mafundisho yenyewe. Tutawaelezea ni namna gani walivyofanya ili kuiba historia ya mtu mweusi na ni nani wakati huo alikuwa na uwezo wa kuwa na maandiko. Ni nani katika kipindi hicho aliyetakiwa kuwa na kitabu chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya kiroho, aidha mambo matakatifu kama gisi wanavyosema. Wengi wanasema kwamba kitabu cha Isaya kwamba kimeandikwa na watu wengi sana. Hivi watu wanaandika wanasema hivi. Sasa je, kitabu chenyewe cha Isaya ambacho kimo ndani ya Biblia za kisasa, je, hicho kitabu ni halisi? Ndiyo, haiza hapana? Tutawapatia kwanza kidogo ili kuonyesha ikiwa kweli kweli haya mambo wanayoongea wa jamaa yanaweza kuwa ni kweli haiza namna gani. Maana mnaposoma katika kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema namna gani? Maono kuhusu Yuda na Yerusalemu ambayo Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona wakati wa utawala wa Uzia, Yotamu, Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Kwa hiyo andiko hili la Isaya sura yake ya kwanza mstari wa kwanza linawaambia kwamba maono kuhusu Yuda na Yerusalemu ambayo Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona. Kwa hiyo huyu anayeongelea hapa sio Isaya mwenyewe, hapana, bali ni mtu mwingine ambaye anaongelea kile ambacho huyu Isaya alichokiona. Sasa huyo mtu aliyekuja kuandika kile ambacho Isaya amekiona ni nani? Na huyu Isaya mwenyewe alikuwa wapi ili kwamba asipate kuandika yale mwenyewe aliyoyaona? Sasa kwa nini watu wengine waje kutafsiri na kuongea kile ambacho yeye Isaya amekiona? Je, wakati alipoandika aliandika kwa usahihi kweli kweli? Na wakati alipokuwa akiandika yeye Isaya alikuwa wapi? Alikuwa mgonjwa? Alikuwa kitandani, sasa anaandika, sijui hawezi akaandika tena, ndio maana huyu mtu anamwandikia? Jibu hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, wanaonyesha kwamba sio Isaya aliyeandika haya mafundisho, haya maandiko katika kitabu cha Isaya. Tunaposoma Isaya 1:1, kwa sababu ni mtu mwingine anayeongelea hapa, yaani mtu wa tatu kabisa anayeongea nafasi ya tatu. Sasa ikiwa wanaongelea kuhusiana na hii nakala ambayo tumeisoma hapa kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, je, hii nakala ambayo iko hapa tayari tumeona kwamba ni mtu mwingine ambaye ameandika, sio Isaya mwenyewe. Sasa hii nakala ya Isaya ni kweli kabisa iko nakala ambayo ni halisi, ndio weza hapana? Je, vitabu vyote ndani ya Biblia za kisasa katika toleo mbalimbali mnafikiri ni kitu gani? Ni nakala, ni kopi ambazo zilichukuliwa zikawekwa. Na ndio maana mnaposoma Biblia ya kisasa mtakuja kuona kwamba ni watu wengine ambao wanahadisia historia zilizotendeka. Na ndio hapo ndio mtajiuliza kwa nini wenyewe wahusika ambao walikuwepo, walioshuhudia hayo mambo, wasiyaweke wenyewe ndani ya Biblia, na sio kwamba ndani ya Biblia, katika vitabu vyao waweza maandiko yao wenyewe, kwa sababu swala la Biblia ilikuja sasa baadaye. Lakini kwa nini wenyewe wasiandike? Kwa nini wenyewe wasiandike? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba vitabu vyote vya dini ambazo mko navyo, yani ni kopi na makopi, yani ni nakala na nakala ambazo zilichakachuliwa, ambazo zikawekwa ndani ya, alafu mnasema kwamba ni kitabu chetu kitakatifu. Kitabu kitakatifu. Kitakatifu kwa kitu gani? Na maandiko yenyewe yamechakachuliwa, hayana usahihi, hayana uhalisia halisi jinsi unavyotakiwa kuwa. Hapo ndipo watu wajiulize, na mtaona kwamba ni katika hizo nakala, hizo kopi na kopi ambazo zimechakachuliwa ndizo watakazozileta huko nyumbani kwetu katika bara letu kipenzi ambalo ni Munyele, ambayo wataita Afrika, na watalazimisha wazee wetu kwamba wapate kukubali huu ujinga, hizo takataka ambazo walienda kubadilisha na kusema kwamba ni Mungu aliyewavuvia ili wapate kuandika hayo maandiko, maandiko ambayo tunayasoma ambayo yanayosema kwamba waheshimu enyi watumwa, muwaheshimu mabwana zenu wa hapa duniani.
Na ni wakati gani ambapo huyu mnayeita kwamba ni Mungu na ambaye mnasema kwamba yeye ndiye muumba hakubali mtu mwingine ambaye anamfanyia kazi yeye Mungu amweke mwenzake katika utumwa, na hilo lionekane kwamba ni kawaida? Wakati huyu ambaye wataita kwamba ni Mungu, ambaye watafikiri kwamba ni muumba, anamuumba mtu na anampatia kila mtu hiari, kwa sababu yeye si mkoloni, si dikteta, anampa kila mmoja hiari. Sasa inakuwa namna gani tena hiyo hiari ambayo imepatia kila mmoja, sasa kuje kundi la watu wengine ambao watasema kwamba nyinyi mtakuwa watumwa na Mungu amekubali. Kwa hiyo mukubali kile tunachokiongea, kwa sababu mapenzi hayo yani ni Mungu mwenyewe ambaye yupo nyuma ya hilo. Kwa hiyo watu wafikirie vizuri yale ambayo yaliyotendeka. Kwa hiyo sasa tumesoma hapa kwamba mahono Isaya 1:1, mahono kuhusu Yuda na Yerusalemu ambayo Isaya mwana wa Amozi aliyaona. Wewe unadisia ulikuwepo? Alikwambia hayo wakati gani? Wakati wa utawala wa Uzia, Yotamu, Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Kwa hiyo hapo tunaona ni mtu mwingine anayeeleza historia hii na sio Isaya mwenyewe. Tunaenda katika kitabu cha Luka, katika hilo watakaloita kwamba ni agano jipya tuseme. Luka sura yake ya 4 mstari wa 16 inaanza kusema namna gani? Inasema kwamba basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato kuna mkato. Wanasema siku ya Sabato, tumeshawahi kutoa mafundisho kwamba Sabato ni uchawi wenyewe, yaani ni uchawi kweli kweli, na walioanzisha Sabato ni Wayahudi wa uongo. Na chini kabisa ya Sabato tumeshaonyesha kwamba kuna, yani ni demon, yani ni shetani mwenyewe ndio yuko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu katika kipindi cha Sabato watu hawakutakiwa kufanya kitu chochote. Kuna mtu ambaye aliyewahi kushikwa kwa sababu anakata kuni, ameenda kuokota kuni, na ni wakati huu ambao hakutakiwa. Sasa wakamleta kwa Musa, huyu mtu wakamleta kwa Musa ili Musa apate kuuliza Yehova Elohim El Shaddai kwamba mtu huyu hafanywe, aweza tumfanye kitu gani? Na ndipo huyu Yehova Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kwamba mtu wa namna hiyo ambaye ameenda kuchukua kuni na hivyo hakuheshimu Sabato anatakiwa auawe. Huyu mtu alipigwa mawe akafariki. Lakini kipindi ambacho cha huyu wanayeita kwamba ni Yesu ambaye ni Kristo wa kweli alipokuja, aliwauliza hilo swali, kwa sababu yeye katika siku hizo za Sabato ndizo alizokuwa akifanya mambo yake. Hadi akawapatia mifano kwamba ikiwa ulikuwa na kondoo 100 sasa ukapoteza mmoja, sasa utafanya namna gani? Na kama ni siku ya Sabato, je, utafanya namna gani? Na akawauliza kwamba je, Bwana huyu wa Sabato yeye amekuja kwa ajili ya kuua, kuangamiza, aidha kuokoa? Wote wakashindwa nini cha kujibu. Kwa hiyo akawauliza katika kipindi cha Sabato, je, ni halali kuokoa aidha kuangamiza? Walishindwa kusema kwa sababu wenyewe wanajua kwamba kuna watu ambao waliangamizwa katika kipindi hicho kuliko kuwaokoa. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea mambo mengi kuhusiana na Sabato. Msingi wake ni msingi wa kishetani kweli kweli. Kwa hiyo hapa wanaposema kwamba Kristo alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Tunasimama kwanza hapa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba sio mara yake ya kwanza Kristo kwenda katika sinagogi. Na sinagogi nyote mnajua kwamba ni nyumba ambayo ipo pale. Wanaongea katika tafsiri zingine kwamba ilikuwa ni nyumba ya maombi, sinagogi ambapo walikuwa wakikusanyika wote pamoja. Sasa ilikuwa ni desturi yake ya kwenda hapo, kwa sababu ni sehemu ambapo watu walikuwa tayari wameshamfahamu, wameshamjua vizuri. Ndipo wanaendelea kusema akasimama ili asome maandiko matakatifu kwa sauti. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba Kristo kulingana na desturi yake aliingia katika nyumba hiyo ya maombi ambayo wataita tena katika tafsiri zingine ni sinagogi, kwa sababu si kila mtu aliyekuwa na uweza aidha aliyetakiwa kuingia katika sinagogi katika kipindi hicho. Mnatakiwa hili kuelewa. Sio kila mmoja ambaye alikuwa na uwezo huo wa kuingia katika sinagogi. Kwa hiyo yeye alikuwa na desturi ya kuja sehemu hii.
Na kuingia katika sinagogi. Sasa akaingia na kusimama ili asome maandiko matakatifu. Sasa hayo maandiko matakatifu, kwa nini waliruhusu kwamba asome hayo maandiko matakatifu? Kwa sababu walikuwa tayari wameshamjua, walijua kwamba yeye ni mwalimu, walijua kwamba yeye ni mledi, anajua kufundisha, na watu walikuwa wakishangaa wakati anapotoa mafundisho. Sasa wakampatia nafasi ya yeye kusoma. Sasa watakwambia kwamba Kristo alisimama na kuanza kusoma maandiko. Sasa hayo maandiko hayo ni maandiko gani? Hili ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza. Maana yake kulikuwepo tayari na vitabu ambavyo vilivyokuwemo sehemu hiyo, ambavyo vilikuwa vimechungwa humo ndani ya sinagogi. Hata Kristo mwenyewe sio kwamba wakati alipoingia kwamba aliingia na vitabu, no. Nanyi pia mtaenda kuona, na kitabu hicho hakikutoka nje, hapana, kwa sababu vitabu vilikuwa ndani, vilikuwa vikihifadhiwa humo ndani. Inapenda kuambia kwamba katika kipindi cha zamani, yani watu ambao ni watu wa kawaida tunaweza tukasema hawakuwa na ruhusa ya kushika vitabu aidha kuwa na vitabu ambavyo wataita kwamba ni vitakatifu, kwa sababu watu wa kawaida walichukuliwa kama vile ni watu najisi, ambao ni wachafu, ambao hawawezi kugusa vitu ambavyo ni vitakatifu. Kwa hiyo walikuwa ni makuhani peke yao waliotakiwa kuchunga vitabu pamoja pia na wale watu wengine ambao tutawataja hapo baadaye. Kwa hiyo makuhani kwanza ndio wa kwanza ambao walitakiwa kuwa na vitabu hivyo ambavyo wataita ni vitakatifu, maandiko matakatifu. Wao ndio wanaotakiwa kuwa nao. Tutaeleza wengine ambao walitakiwa kuwa nayo. Sasa muda huu watu wengi katika kipindi hiki sasa wengine hata mtu mmoja anaweza kuwa hata na Biblia 4, 5, 6 kulingana na jinsi alivyo na mapato, anaweza kanunua na weka, anaingiza ndani. Lakini katika kipindi hicho cha zamani haikuruhusiwa kila mtu kuwa na kitabu chochote kile kuhusiana na masuala ya imani. Walikuwa ni wakuu wa dini kama jinsi nilivyosema, waliokuwa na vitabu vya dini, na watu hawakuwa na ruhusa ya kuwa na vitabu hivyo. Ndiyo sasa inakuwaje kwamba kuna vitabu vingi vinavyoitwa vitakatifu na kila mtu anaweza kununua? Kwa nini? Kitu gani ambacho kilibadilika? Ni kitu gani ambacho kiliendelea? Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba sio vitabu halisi, bali ni nakala za nakala zilizochakachuliwa. Hizo nakala za nakala, na ndio hizo ambazo zimo katika dini zote, ni nakala tu, lakini kuna original, kuna uhalisia wa maandiko ambayo hayakuguswa, lakini yale waliokuja kuyachukua yalikuwa tayari yameshachakachuliwa, na wao wakaenda tena kuchakachua ili kuleta mafundisho yao na lengo la kupenda kuwaweka watu weusi katika utumwa. Ndio maana kitabu cha Luka sura yake ya 4 tunaposhuka kwenye mstari wa 17 inasema, naye akapewa kitabu cha nabii Isaya, naye akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua na kukuta mahali palipoandikwa kuna nukta mbili. Kwa hiyo Kristo alipewa kitabu hicho cha nabii Isaya kwa sababu hicho kitabu kilikuwa humo ndani ya sinagogi ambamo ameingia. Nafikiri hapo mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hicho kitabu cha Isaya kilikuwa kimeenea maandiko yake yote. Sio kwamba labda aliandika vitabu viwili, vitatu, vinne, vitano. No, kilikuwa ni kitabu kimoja ambacho ni cha Isaya, na hicho ndicho alichokuja akakichukua akaanza kukisoma. Sasa alisoma kitu gani? Lakini kabla ya kuingia huko, tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 26 inasema na hadi 27. Basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Filipo, nenda upande wa kusini kwenye ile barabara inayotoka Yerusalemu kuelekea Gaza, ambayo ni jangwa. Hivyo akaondoka. Akiwa njiani akakutana na towashi wa Kushi ambaye ni Ethiopia pia, aliyekuwa afisa mkuu mwenye mamlaka juu ya hazina zote za Kandake, malkia wa Kushi, yani wa Ethiopia. Huyo towashi alikuwa ameenda Yerusalemu ili kuabudu. Bo.
Hatutaongelea kuhusiana na hiyo Yerusalemu ya kule aweza kuingia nani, tuangalie umbali, safari, hayo yote tumeshatoa mafundisho, lakini tunachoangalia hapa, wanawaambia kwamba njiani kulikuwa towashi Mwethiopia Mkushi, alikuwa tajiri sana, mtu mkuu ambaye anajulikana kweli kweli, alinaye na hekima, heshima yake kabisa katika jamii kulingana na hali inayoonekana, lakini alikuwa ameenda Yerusalemu ili kwenda kuabudu. Sasa kinachoshangaza ni hiki hapa kwenye mstari wa 28 nasema, naye akiwa njiani kurudi nyumbani, alikuwa ameketi kwenye gari lake la vita akisoma kitabu cha nabii Isaya. Swali la kujiuliza ni hili hapa, ndugu zangu, huyo towashi Mwethiopia Mkushi alifanyaje ili kupata kitabu hicho cha nabii Isaya? Alama ya kuuliza. Kwa sababu wakati tuliposoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17 tuliona kwamba Kristo alipewa kitabu cha Isaya alipoingia katika sinagogi, akapewa kitabu cha nabii Isaya. Mnaona? Na kwa sababu hicho kitabu kilikuwa humo ndani ya sinagogi, kilikuwa kimehifadhiwa humo, hakuingia nacho, akapewa, akasoma, na baada ya kusoma lazima atakirejesha tena. Sasa wakati gani ambapo huyu Mwethiopia ataenda katika sinagogi na atapewa kitabu cha Isaya na kurudi nacho Ethiopia? Anarudi nacho Ethiopia. Swali la kujiuliza, je, kitabu hicho alichokuwa akisoma yeye huyo towashi wa Ethiopia, je, ni kile kile kitabu ambacho Kristo alichokuwa akisoma katika Luka sura ya 4 mstari wa 17? Hizo ndio swali ambazo mnatakiwa kujiuliza, lakini jibu ni kwamba hapana, sio kile kitabu ambacho Kristo alikuwa anakisoma katika sinagogi. Hapana, hiki ambacho alichokuwa nacho huyo towashi wa Ethiopia, yaani ni nakala ya kitabu cha Isaya, yaani walifanya kopi ili naye pia apate. Nafikiri hapa munaelewa vizuri. Sasa ili kuambia kwamba baada ya Kristo, kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba wakati Kristo alipoondoka kulikuwepo tena na nakala mbalimbali nyingi mno za vitabu mbalimbali. Wakati huu wale ambao walioweza kuwa na vitabu hivyo kama jinsi nilivyosema, aidha maandiko ambao wataita matakatifu, yani kwanza walikuwa ni makuhani, na sio kila kuhani, sio kila kuhani, hapana. Pia kulikuwa wafalme, nao pia walikuwa na uwezo wa kuwa na vitabu hivyo, aidha hata nakala za vitabu hivyo waliruhusiwa, ilikuwa hivyo. Lakini pia watu ambao walikuwa ni matajiri sana, kwa sababu wao walikuwa wakifadhili zaidi sana makuhani wafisadi, hapo nao pia walikuwa na uwezo wa kupewa kufanya kopi na kuwa nayo. Ndio maana huyo towashi wa Ethiopia alikuwa naye pia na nakala ya kitabu cha Isaya. Maana Isaya aliandika kitabu kimoja tu, kwa hiyo hawawezi wakampatia kitabu cha Isaya atoke nacho huko Yerusalemu ili aende nacho katika nchi ya Ethiopia. No, hilo haliwezekani. Ndio maana mnaelewa kwamba tayari ilikuwa ni nakala, ni kopi ambao walikuwa tayari wameshaitengeneza. Tatizo ni kwamba katika nakala hizo, ndugu zangu, waliweka uongo mwingi sana ndani yake. Ndio maana kitabu hicho cha Isaya mnachokisoma katika Biblia za kisasa ni nakala iliyochakachuliwa, yani iliyochakachuliwa tayari, ilikuwa tayari, yani imeshachakachuliwa tu, mwelewe vizuri. Bali kuna toleo halisi la Isaya ambalo halina uhusiano wowote na Isaya huyo wa Biblia za kisasa. Sijui kama unaelewa vizuri. Isaya anasema kwamba ndani ya Biblia za kisasa humo kwamba alimuona Mungu, Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi na pindo la vazi lake lilikuwa limefanya nini? Limejaa hekalu. Ikiwa huyo Isaya anasema alimuona Mungu na Mungu ndiye wanayesema kwamba ni muumba, kwamba Mungu alikuwa amekaa kwenye kiti. Ili kwamba ukae kwenye kiti lazima hicho kiti kiwe sawasawa na wewe, yaani uenee kwenye kiti. Na ili kwamba mtu akae kwenye kiti, mimi niko kwenye kiti, inatakiwa niwe na makalio ili nikae chini. Je, Mungu alikuwa na makalio ili akae kwenye kiti? Bo, sijui alikaa namna gani. Mnaona? Alafu anamwambia kwamba tena Mungu alikuwa amevaa kanzu, aidha alikuwa amevaa vazi, pindo la vazi ambalo lilikuwa limefunika hekalu. Yaani Mungu alikuwa amevaa nguo. Swali linaingia, ikiwa huyo Mungu alikuwa amevaa nguo, sasa kabla ya kuvaa hiyo nguo alikuwa namna gani? Alikuwa uchi. Hiyo ndio mantiki. Maana Mungu kwa mujibu wao anatakiwa awe hakuumbwa, si ndio? Yaani wanachukua kwamba Mungu ni muumba, ina maana yeye ndio anaumba kila kitu. Ikiwa ni nguo, ni yeye mwenyewe ndio aliumba hiyo nguo alafu akaivaa. Lakini inapenda kutuambia kwamba kabla ya kuiumba na kuivaa, Mungu alikuwa hana nguo, yaani alikuwa uchi. Hivyo ndivyo mantiki inavyotueleza kikawaida. Kwa hiyo huyu mwanayeelezwa hapa ndani ya Isaya ni kiumbe tu, huyu hawezi akafananishwa chochote na muumba pekee wa kweli. Kwa hiyo sasa hapo ndio maana mtaona kwamba haiwezi kuwa toleo halisi ya kitabu cha Isaya kwa sababu kuna mikanganyiko ambayo ilikuwa tayari wameshaiweka ndani. Mwethiopia alikuwa na kitabu cha Isaya, ndivyo tulivyoona. Na mnapokumbuka vizuri historia katika kipindi cha mashtaka ya kipapa, aza mashtaka ya Kikatoliki, yaani kipindi hicho ukishikwa kwamba una Biblia, ninawaambia kipindi hicho cha upapa, kipindi hicho cha Ukatoliki ambao wanaita l'acquisition papale, yani unachongea, yani ikiwa unaonekana kuna kitu fulani wanaenda kuchongea kwamba fulani ana hili, na ukikutwa kweli kweli kwamba una Biblia, yani unachukuliwa, unaunguzwa. Hii historia ipo, mnaweza mkatafuta, eh? Mnafikiri kwamba dini zilikuja tu hivi hivi? Dini zote ziliua, ziliangamiza kabisa, na hadi muda huu zinaendelea kuangamiza. Maana hakuna mambo yoyote yale ya kiroho ndani ya hizo dini, kwa sababu dini na kiroho ni vitu viwili tofauti. Dini zina mwanzo wake, lakini hali ya kiroho haina mwanzo. Hata katika ulimwengu wa kiroho, ndio maana tunasema ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ni mambo ya kiroho, hayana mwanzo wa kusema kwamba huu ndio mwanzo wa mambo ya kiroho. No, mambo ya kiroho yapo tu, lakini dini zina mwanzo wake, ili kufanya tofauti kati ya dini na hali ya kiroho, aidha maisha ya kiroho. Sasa kwa hiyo kipindi hicho sio kila mtu ambaye aliruhusiwa kuwa na kitabu ambacho labda hata Biblia aidha kitabu chochote kile kinachoongelea kuhusiana na mambo wanaoyaita kwamba ni mambo matakatifu. Hawakutakiwa. Usipokuwa wa jamii ya siri, katika jamii za siri, hizo siri zao ambao wanajua, huwezi ukapata kitabu chochote. Aidha kipindi hicho sasa cha Ukatoliki hauwezi ukawa na Biblia. Sasa yule ikiwa hichi kitabu cha Isaya kilikuwa ni nakala, sasa ni nani aliyenakili hicho kitabu? Ni nani alifanya kopi ya hicho kitabu? Hapo ndipo mtaelewa kwamba ni namna gani walifanya ili kuiba historia ya watu weusi. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 28 nasema, naye akiwa njiani. Ni nani huyo? Ni yule towashi Mwethiopia ambaye tulisoma. Naye akiwa njiani kurudi nyumbani, alikuwa ameketi kwenye gari lake la vita akisoma kitabu cha nabii Isaya. Mstari wa 30, ndipo Filipo akakimbilia lile gari na kumsikia yule mtu anasoma kitabu cha nabii Isaya. Filipo akamuuliza, je, unaelewa hayo unayoyasoma? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo Filipo yeye alikuwa tayari ameanzishwa, alikuwa tayari anajua hayo maandiko yanamaanisha kitu gani, ni nini, anaweza akakufafanulia na kupatia maelezo ambayo ni muhimu zaidi sana kuhusiana na hicho kitabu. Kwa hiyo tayari yeye ameshaanzishwa. Sasa anamuuliza huyo towashi wa Ethiopia kwamba je, wewe hicho kitu ambacho unakisoma, hayo maandiko ambayo unayoyasoma unayaelewa kweli kweli? Jiulize, kwa nini anamuuliza? Kwa nini anamuuliza? Kwa sababu sio kila mtu ambaye alitakiwa kuwa na maandiko. Hicho kitu ambacho tunatakiwa kuelewa, sio kila mtu aliyetakiwa kuwa na kitabu, vitabu hivyo, kwa sababu hata kama wangelikuwa navyo wasingeliweza kuvielewa. Maana ulitakiwa, yani unatakiwa uanzishwe ili kwamba upate kuelewa. Na ndivyo ilivyo vitabu kwa wakati huu. Watu wanafikiri kwamba wanaweza akachukua Biblia alikala tambali na asome tu na uelewe. Hata ufanye nini huwezi ukaelewa. Ila nawaambia sio swala la lugha.
Hata kama wewe ni msomi wa Kifaransa mzuri kabisa, uchukue Biblia Kalata Mbale ambayo imetafsiriwa mkifaransa usome, utasoma, lakini hautapenya chochote. Ndio maana watu wanaweza wakasema kwamba Biblia ya Kiswahili ije, ni vizuri, neno likiruhusu itakuja, lakini ili kwamba upate kuelewa, kwa sababu hata kama imeandikwa katika Kiswahili, usipoanzishwa hakika itakuwa vigumu kwako kuipenya na kuelewa. Yaani lazima uingie katika uanzishwaji, uanzishwe na mzaliwa wa pili ili kupata kuelewa kile ambacho kimeongelewa katika Biblia Kalata Mbale. Ndio maana akamuuliza, hivi wewe hicho unachokisoma unakielewa kweli kweli? Unakielewa kweli kweli unachokisoma? Ndio maana ni walioanzishwa makuhani waliotakiwa kuwasomea watu na kuwaeleza kile ambacho kimeandikwa ndani. Hivi ndivyo ilivyokuwa utaratibu zaidi. Sasa wakati huu kama jinsi nilivyosema, watu wanakuja tu wanachukua Biblia wanasoma, oh, kwamba oh, Mungu ameniambia hapa ni mimi ndio nimeongelewa, nitakupaka mafuta, utakuwa nabii wangu, utakuwa shahidi wangu katika mataifa, katika huko na huko na huko. Ah, ni mimi, haleluya, amen. Kanisa limefunguliwa, anaanza haleluya, Mungu ameniambia hivyo tu, kwa sababu watu hawaelewi ni nini wanachokifanya. Au Mungu amenituma niende kukomboa watu. Amen. Utakomboa watu namna gani? Wewe mwenyewe uko katika giza, namna gani unaweza ukatoa watu katika giza wakati wewe mwenyewe kwanza uko katika giza? Unatakiwa kwanza utoke katika giza uwe katika mwanga ili watoe watu walio katika giza. Ni vigumu wewe ambao uko katika giza utoe mtu katika giza. Hilo haiwezekani. Vipofu wawili hawawezi wakaongozana. Yaani watu wataangukia tu, watatumbukia katika shimo. Hivi ndivyo watu wanatakiwa kuelewa. Sasa Filipo anamuuliza, je, unaelewa hayo unayoyasoma? Kwa sababu Filipo alielewa kwamba hata kama ni mtu ambaye amekubali neno, amekubali ukweli halisi wa neno la Luba Tite, hata kama anaenda kuabudu sehemu hiyo ambapo wataita kwamba ni Yerusalemu, hakuwa na haki ya kuwa na kitabu cha Isaya pamoja naye, hata kama ni nakala ambayo walinakili, kwa sababu unatakiwa kuanzishwa, kufunzwa vizuri ili kuelewa maandiko hayo yanasema namna gani. Sasa hayo maandiko ambayo tunasema ni maandiko ya namna gani? Mnafikiri kwamba ni vitabu vyenu vya dini ambavyo tunaongelea hapa? No, hatuongelee hivi, kwa sababu hiyo vitabu vyenu vya dini si vitabu vitakatifu hata kidogo. Wanadamu ambao walikuwa na maisha mabaya yaani ya ajabu ajabu, ni wamekuja kufanya tafsiri ya hizo toleo ambazo tayari kwanza wenyewe walizichukua katika bara letu Afrika, wasioanzishwa, wale wasiokubali ukweli wa neno la Luba walikuwa tayari wameshachakachua, alafu wadau pia wanakaja wakakuja kuchukua wakachakachua tena, alafu wakaleta kwamba ni kitabu chetu, kitabu cha dini fulani ndio kitabu kitakatifu. N'importe quoi. Mnajua kitabu kitakatifu nyinyi? Katika dini zote vitabu vyenu vyote kuna mikanganyiko, kuna toleo mbalimbali. Hakuna dini ambayo itasema kwamba hili ndio toleo ambayo tuko nalo tu. Wengine wanasema hili, wengine wanasema lile, katika kila dini. Ikiwa Mungu wenu ni mmoja, kwa nini toleo 2, 3, 4, 5, 6 katika dini moja? Tatizo ni kitu gani? Na unaposoma huku huyu anasema hivi, unaposoma kule mwingine anasema vile, watu wanaendelea kulumbana, wanalumbana. Ah, mimi kitabu changu kimeandikwa hivi. Ah, na mimi kitabu changu kimeandikwa hivi bwana. Ah, kitabu chako n'importe quoi. Je, unaelewa hayo unayoyasoma? Mstari wa 31, yule towashi akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponifafanulia? Alama ya kuuliza. Afadhali, afadhali, afadhali huyu baba yuko wazi, hakujua kwamba mimi naelewa, mimi najua kila kitu. Yeye yuko wazi akasema kwamba mimi naweza nikaelewa namna gani? Ndugu yangu, Mtu asiponifafanulia mimi nitaelewa namna gani haya naye yasoma? Na sisi swali ambalo tunamuuliza huyu towashi wa Ethiopia, ikiwa uelewi hicho unachokisoma, sasa kwa nini anacho hicho kitabu sasa? Ikiwa unajua kwamba hicho unachokisoma haukielewi, kwa nini umekuwa na hicho kitabu kwa kitu gani? Kwa nini alikuwa na kitabu hicho cha Isaya ikiwa haelewi kile anachokisoma? Kwa nini uwe nacho? Ni kama vile mtu anaweza kanunua gari lakini hajajua hata kuendesha, anaiweka hapo.
Sasa kwa nini ununue gari na wewe hujui hata kuendesha? Sasa sasa unajifunza kwanza kuendesha alafu unanunua gari. Bo. Na ndivyo ilivyo wakati huu. Watu watachukua Biblia watasoma, oh, kwamba Mungu ni mtu kwa sababu anasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sababu hawaelewi chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 31 inasema, yule towashi akasema, nitawezaje kuuelewa mtu asiponifafanulia? Hivyo akamkaribisha Filipo ili apande na kuketi pamoja naye. Lakini watu wengi hawafanyi hivi, watu wengi hawafanyi namna hii, kwa sababu wao watasoma tu na kusema kwamba wao wana ufunuo, wao nimeambiwa, nimefanya hivi kwamba Yesu ni Mungu, wao nini na nini, yeye na Baba ni mmoja, kwa hiyo yeye ni Mungu. Ni hivyo jinsi wanavyosema. Na mstari wa 34 nasema, yule towashi akamuuliza Filipo, tafadhali niambie, nabii huyu anena habari zake mwenyewe au habari za mtu mwingine? Kwa sababu alikuwa haelewi, kwa sababu hakutakiwa kuwa na kitabu hiki. Sasa utakuwa na kitabu ambacho wewe mwenyewe hauelewi, hakutakiwa. Lakini kwa sababu wakuu wa dini wao walikuwa na uwezo na wale matajiri walikuwa na uwezo, na ndio maana naye pia akapata nakala. Lakini wakati huu kila mmoja na kitabu, hasa vitabu anaweza kuwa na viwili na vitatu, anaongea anachokitaka, anachukua Biblia giza ambayo imeshachakachuliwa tena, naye pia anaanza kuingiza mambo yake yale ambayo anayoyafikiria, anaongea, ana wasiwasi. Ndio maana nikasema kwamba wafalme kipindi hicho wao walikuwa na haki ya kuwa na vitabu aidha nakala ya vitabu, lakini walikuwa na mtu ambaye ameanzishwa, ambaye alitakiwa kuwepo ili kuwafafanulia, kusoma na kuwafafanulia wafalme katika kipindi hicho. Ndio maana mnaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 17 mstari wa 18 nasema, atakapokuwa amekalia kiti cha ufalme wake, ajiandikie kwenye kitabu nakala ya sheria kwa ajili yake mwenyewe kutoka zile sheria za makuhani ambao ni Walawi. Mnaona? Kwa hiyo ni makuhani Walawi walikuwa wanachunga vitabu vitakatifu. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa walitengeneza sanduku la agano, na ndani ya sanduku hilo la agano wakaweka sheria, wakaweka maagizo, wakaweka mafundisho na vikafunikwa. Kwa hiyo ni nani aliyekuwa na wajibu sasa wa kubeba hilo sanduku la agano ikiwa si Walawi peke yao? Mnaelewa? Ili kuonyesha ni kwamba ni wao Walawi waliotakiwa kuwa tu na maandiko ambayo ni matakatifu, na ndio maana Mlawi halisi tuliye naye ni huyu hapa, mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, na ndiye aliye na ufunguo wa hazina zote zilizofichika, yaani vitabu halisi ambavyo havikuguswa. Hapana hizo nakala za nakala ambazo walieta kunakili. No, ni yeye pekee ambaye ni mwalimu pekee wa kweli ambaye ana hivyo vitabu, kwa sababu yeye ni Mlawi pia. Sasa kwa hiyo mfalme hakuwa na haja ya kusema kwamba labda kila siku au anatoka anaenda kule ambapo Walawi wapo ili awasomee, wamsomee, afafanuliwe maandiko. No, bali aliweza kufanya nakala kwa ajili yake mwenyewe na si kwa ajili ya watu wote, yeye mwenyewe kama vile mfalme. Sasa swali ambalo la kujiuliza, je, walikuwa wanaelewa kile wanachokisoma? Hizi ndio swali. Kwa hiyo maandiko halisi hayakutoka katika Kiebrania wala Kigiriki kama jinsi wanavyowaandikia ndani ya Biblia zenu kwenye kurasa ya kwanza kwamba maandiko matakatifu yaliyotafsiriwa kutoka katika Kigiriki na kutoka Kiebrania na Kigiriki. Umeshaona wapi maandiko matakatifu yawe katika lugha mbili? Kiebrania na Kigiriki. Mtuambie kama ni Kiebrania ndiyo aweza Kigiriki, lakini nawaambia ni Kigiriki na Kiebrania.
Na Kiaramu. Hakuna hata maandiko ambayo ni halisi ambayo yaliwekwa hapo, aidha yaliandikwa katika hizo lugha. Hapana, kwa sababu maandiko halisi yalitoka Afrika, hiyo ambayo wanaita Afrika ya watu weusi. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayoyasoma hapa ni maandiko yetu sisi watu weusi ambao waliyahiba, ingawa ilikuwa yameshatikiswa tikiswa, wakaja wakafanya nini? Wakatengeneza mambo yao kama jinsi mnavyoyaona kwa wakati huu. Kwa hiyo kulitokea nakala mbalimbali za Biblia, na ndio maana kuna toleo mbalimbali za Biblia ambazo zinapingana zenyewe kwa zenyewe. Hili linaongea hii na lingine linasema hivi, zinapingana. Kuna makosa mengi ndani yake. Haya yote kwa ajili ya nini? Kwa sababu Yeremia 8:8 inasema kwamba mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Imeifanya nini? Imeifanya hiyo torati kuwa uongo. Huyu anayeongea hapa si mimi, anayeongea hapa si mzaliwa wa pili, bali ni wanabibilia wenyewe ndio waliotuandikia hapa. Na wanaposema torati, ina maana kwamba ni Agano la Kale, aidha vile vitabu ambavyo watasema kwamba ni vitabu vitano aidha vingapi, jinsi watakavyotaka kuita, wanawaambia kwamba hivyo vitabu vyote ni uongo mtupu ambao upo. Sio sisi, ni wenyewe. Yeremia 8:8, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya nini? Imeifanya hiyo torati kuwa uongo. Kwa hiyo Biblia ni uongo mtupu, sio kitabu cha huyu mnayeita kwamba ni Mungu. Biblia ni maandiko ambayo yamechakachuliwa, ambayo ni uongo wa hali ya juu ambao wamewaletea watu weusi. Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba katika kuiba historia ya watu weusi kulikuwa na hao Wayahudi ambao ni wa uongo, wazungu kutoka Ulaya na wengine ambao walikuja baadaye, Waarabu nao pia wakasema hiyo keki nasi pia lazima tuile, sio wazungu tu na Wayahudi, hata nasi pia tutaila. Na watailia wapi? Afrika, kwa sababu Afrika ndio takataka zote wanakubali tu. Hao wanakuja wanaleta, na hao hao tena ndio walioweka watu weusi katika utumwa. Waarabu waliweka watu weusi katika utumwa, waliwapeleka hadi muda huu, mambo mengine yanatendeka. Wazungu siwezi nikaelezea haya yote, na wote hao tena wameleta tena hizo takataka zao za Biblia, za vitabu kwamba ni vitabu vitakatifu ambavyo vitakuja kumponyesha mtu mweusi kwamba aende paradiso. Paradiso ya wapi? Wakati wenyewe wana hamu ya kutuangamiza ili wachukue nafasi yetu, wakae katika sehemu ambazo sisi tunaishi. Hiyo ndio hamu yao. Sasa mtu kama huyo, kiumbe kama hicho ambacho kinatamani kichukue nafasi yako hapa duniani, ndicho kikuonyeshe njia ya kwenda paradiso ambapo utapata maisha ya milele na milele. Mutumie akili watu weusi, mwamke. Hizo dini ni kufuru, ni angamizo kwa watu weusi. Kwa hiyo haijalishi ni aina gani ya dini, dini zote katika dunia ni za uongo. Mnachukulia vitabu vyenu kwamba ni vitabu vitakatifu. Nani aliwaambia kwamba ni vitabu vitakatifu? Mwe mnajua ni namna gani kitu kinakuwa kitakatifu? Mnajidanganya, mnakuja kuwafundisha watu wakati nyote mko katika uongo, na hayo yote hayana hata maana yoyote. Na mnasema kwamba mna imani. Imani gani? Kweli ni imani, lakini imani la uongo ambalo misingi yake yote ni bure, sifuri. Mtaharibu muda wenu humo, mnaongea mnaongea mnaona muda unaenda, siku zinaenda, mnaendelea kuzeheka na mnafariki. Pyup, next kuna kuja mwingine anaongea yale yale, bo bo bo, watu hawabadiliki, bo bo, wako pale pale, pum, anazeeka anafariki, pum, next. Hadi lini? Amkeni, ni muda wa kuamka. Mimi nawaambia kwamba sote, hata sisi, hata mimi hapa nilikuwa katika hizo dini, nilikuwa Mkristo kweli kweli, ambaye kila Jumapili nilikuwa kanisa, nilitoa sadaka, nilifanya kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuniambia kuhusiana na Ukristo, kwa sababu mimi nilikuzwa katika malezi ya Ukristo tu, unaona. Lakini haikufika hata wakati ambapo nilijiuliza, je, huu Ukristo ambayo nimo mimi, ambao mama na baba wamenionyesha ni sahihi za namna gani? Hata siku moja. Na sikufikiria. Nilikuwa naona kwamba mimi niko katika ukweli tu. Ninapoona Waislamu nasema yo wataenda kuungua, eh. Hivi ndivyo tulivyokuwa na ndivyo ilivyo hata kwa muda huu.
Waislamu nao walio kule wanapoona Wakristo, yo angalia makafiri hao. Ni hivyo tu. Alafu baada ya hapo, kwa hiyo ni mambo ambayo watu wanatakiwa kutumia busara, maana imani ambayo tulilokuwa nayo sisi ni imani la kuaminishwa, sio imani ambayo linatokana na wewe mwenyewe. Yaani unaaminishwa kwamba huyu ndio Kristo, huyu ndio Mungu, yuko mbinguni anatulia pale. Ikiwa Mungu yuko mbinguni, kabla ya kuumba mbingu alikuwa wapi? Bo, hilo ni swala lao wenyewe wajue. Kwa hiyo hivi ndivyo tutaonyeshwa, huyu ndio hivi, hiki ndio hiki, na unapotaka kuuliza haupati majibu. Na unapoendelea zaidi sana utaambiwa kwamba mtoto, Biblia hiyo he, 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 msito mkubwa mpana. Ili kwamba upate kuelewa lazima Roho Mtakatifu awe pamoja na. Ukipenda kuonyesha kusema usisome Biblia kama gazeti. Me, kama gazeti namna gani? Kuna mikanganyiko ambayo imejaa humu, nyinyi wenyewe wamuone na macho yenu, hamwezi mkaona. Kwa hiyo ni muda, ndio maana ukweli umekuja, umerudi, ingawa upo tu, lakini mzaliwa wa pili yupo pamoja nasi ili kutuamsha kwanza sisi watu weusi, na pia rangi zingine ambazo zinapenda haki, nao pia wanakaribishwa katika ukweli huu, maana ukweli ni haki kwa wakati huu. Ni unabii ambao ulitolewa pia kwa ajili ya rangi zingine nyakati hizi. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo mtu mweusi, hapana kulala tena, haina haja ya kulia tena. Mlango pekee ambao umebaki kwa muda huu unaofanya kwamba uwe hadi muda huu katika hiyo hali yako ni dini. Ni dini ndio zimekuja sasa, zimebaki hapo, ndio mlango ambao shetani anapitia tu ili tena kuwaweka watu weusi katika utumwa tu huo huo. Mwe mnafikiri kwamba uhuru umeshatokea, lakini uhuru, mnaposema mko huru kimwili na ikiwa hapa mmeshikwa, yani nyinyi ni watumwa tu, watumwa wa fikra, watumwa wa kimaadili, watumwa wa kiroho, mmeshikwa, mmebanwa. Kwa hiyo mnatakiwa kujikwamua kutoka kabisa katika hiyo hali ili mwingie katika hali ambayo ni ya mtu ambaye anatumia akili ili kuona mambo, kutafakari. Haijakatazwa kufikiria, haijakatazwa kuuliza maswali. Fikiria, hoji kwanza hata imani lako ambalo uliaminishwa, ilioji, uone usahihi ambao upo, uone ikiwa kweli kweli kuna mantiki ndani ya hayo. Mimi ambaye niko hapa sikuwa natarajia, sikufikiri kweli kweli kwamba siku moja naweza nikasema kwamba Yesu hajawahi kuwepo. Hicho sikuwa nafikiria, lakini kweli kweli kila jambo na wakati wake. Na wakati nilipokuja kusikia, sikulazimishwa na mtu, na neno halilazimishi mtu. Wewe mwenyewe unatumia busara, mantiki ambayo umepewa, unaangalia, unachunguza ndani ya Biblia, vithibitisho vipo, unasema nilikuwa na haribu haribu muda wangu nilikuwa nafanya kitu gani? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo Yeremia 8:8 nasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, maandiko ambayo mko nayo katika hizo dini, hizo imani za ajabu ajabu, tofauti na ukweli huu, ni ya uongo ndugu zangu. Biblia yenyewe inasema hilo, kitabu cha Yeremia 8:8, ili kupenda kuambia kwamba hizo dini zote ambazo mnajua ziko duniani ziliiba historia kutoka katika bara letu, kwa sababu ndio chanzo cha kila kitu. Maana mambo ya kiroho, mtu mweusi ndiye chanzo cha kila kitu. Sasa kuna weusi ambao walikuwa tayari wameshaanza kuasi kuliko kuchukua ule ukweli kama jinsi ulivyokuwa, wao wakaanza kubadilisha, kwa sababu wanapofanya kitu wao wanajua kwamba wanataka kufanya kitu ambacho kibaya, lakini sheria inasema kwamba usifanye hivi. Sasa wanaanza kuchukia, sasa wataanza kuunda mambo mengine ili wajiridhishe wao wenyewe. Sasa wakabadilisha hivyo, na hapo ndipo sasa baadaye sasa wazungu nao pia wakaja kuongea na hao watu weusi wasioanzishwa ambao walikuwa tayari na hizo nakala ambazo wamechakachua, lakini ule original ipo tu. Sasa wakachukua hizo ambazo zimeshachakachuliwa na weusi wasioanzishwa, ndizo wakazipeleka katika sehemu zao, wakabadilisha huko, wakakaa vikao, wakaandika. Alafu sasa twende kuwapatia wale weusi ambao hawana akili, tutawapatia tu, watakubali, tutamwambia kwamba ni Mungu tu, unaona eh? Tutaenda kuambia hili na hili na hili, na watakubali tu. Na kweli wakaja, waliweza kabisa. Hadi muda huu weusi wengi wamebanwa katika huu ujinga. Kwa hiyo walituibia historia yetu, lakini historia imerejea, na mzaliwa wa pili ndiye mwalimu pekee anayetufunulia haya.
Loba anaendelea kujitukuza.